Tusimame mwanangu, tusimame hapa. Unajua maneno ya vijana wa mjini. Msomera oye! Sasa nataka nisikie shangwe. Wangapi wako wanafurahi kuwapokea wenzao? Wewe. Nisikie basi miluzi nini, makelele, vigelegele.
Jamani, karibu sana, pole na safari eh.
Haya jamani, karibuni sana.
Haya, karibuni sana. Haya, karibuni eh. Pole na safari eh. Karibuni, karibuni watoto. Safi sana. Pole na safari eh. Karibuni. Aha, baba, umefika salama? Watoto wako salama? Haya, watoto wako salama?
Naomba.
Watoto mko salama? Safi sana. Karibuni eh. Sasa hivi tunaenda pale ndani.
Tunaishukuru serikali yetu ya Mama Samia kwa sababu imetutendea mambo mengi makuu. Na alafu yani kijiji chetu tunashukuru sasa hivi imekuwa yani kama wilaya, sio kijiji tena. Kwa hiyo tunashukuru sana ujio wa hawa wageni, tunashukuru sana, tuko pamoja kuwapokea na tunashukuru sana. Yani na mambo mengi makubwa yani kijiji chetu sasa hivi, yani kama shule, maji, yani barabara, yani tunashukuru serikali yetu imetusaidia. Lakini kuna mambo mengine kama ya changamoto ya mawasiliano. Mawasiliano yenu huku Msomera ni shida, lakini tunashukuru tumeona yani sasa hivi inaanza kufanyiwa kazi.
Hivyo walivyofanyia sisi ni vizuri sana, nashukuru. Na lingine, napokea wageni leo, kwa leo ni tarehe 16 mwezi wa 7, mwezi wa 6. Naomba nashukuru sana wageni walipokuja, kwa hiyo napokea kwa mkono mawili. Changamoto ambayo iliyopo Msomera ni mabwawa, ila tayari natengenezwa.
Rais wetu Mama Samia kwa kweli imeboresha nchi, kwa kweli anafurahisha, kwa sababu hajawahi kuona rais kama huyo. Wengine ameogopa kutoa si Ngorongoro, lakini yeye anakuja kuamua. Anaona watu wameteseka muda mrefu, amesema natoa lakini hawezi, lakini leo natoa kabisa. Na anaomba Mungu iguse kila mtu yoyote mmoja, ufanyaje itoke wote, anabaki na wachache. Nataka wengi watoke kabisa, kwa sababu ameteseka mno. Ng'ombe tu anafuga, lakini hakuna afya, sababu amejaa. Ukweli ng'ombe haishibi nyasi, ukweli watu amerundikana na hana amani, sababu kukata miti na kukamata, kuendesha pikipiki na kukamata, kujenga nyumba ya maana anakamata. Sasa kulima.